Ni vizito au bado viko katika hali ya usalama na utulivu?
Haviwezi vikawa vizito. Hii ni nguo ya ibada ndugu yangu. Hii ni skafu ya mabingwa watetezi ligi kuu ya Tanzania. Hii ni skafu ya wanafainali last season ya CAF Confederation. Inaanzaje kuwa nzito? Hayo nzito tu ni matokeo ya mpira wa miguu yanatokea. Pengine tungeweza kufungwa ukiacha hii draw tuliokuwa tumeipata. Kwa hiyo ukiwa kwanza mpenzi wa mpira kabla ya shabiki wa timu fulani, unaelewa matokeo. Kwa hiyo mimi nimeyapokea matokeo kwa mikono yote miwili. Pengine draw imekuwa nafuu kuliko kupoteza mchezo wa leo. What if kama goli lisingefungwa na Pacome dakika za mwisho? Ina maana tulikuwa tunakufa kwa goli la Patrice Tau. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa kile ninachokipata kwa sababu kuna mechi nyingine nne kwenye hatua ya makundi, tunaweza tukafanya jambo na lolote likatokea. Yaani bado sijafahamu kwamba Young Africa tufuzu katika hili kundi. Tutafuzu kwa sababu kuna bado mechi na bado tuna wachezaji na mwalimu na kocha wa kutupa hiyo kitu tunachokihitaji. Na quarter final tutaenda inshallah.
Umekuwa mchezo wa namna gani ulivyotazama? Kushambuliana kwa zamu, kuviziana, counter attack za hapa na pale.
Kiukweli Zai, mchezo ulikuwa mzuri. Kuna nyakati tulikuwa tunaenda kushambulia, kuna nyakati wao walikuwa wanakuja kutushambulia, lakini lazima tuwe wa kweli. Mwamuzi wa leo ni kama aliwatoa wachezaji wa Yanga mchezoni. Angalia kipindi cha kwanza ana react matendo, yani kama mwamuzi ambaye anachezesha ligi daraja la kwanza Tanzania. Kwa mfano tukio la mlango wetu Diarra. Mchezaji wa mpira wa miguu awe goalkeeper awe beki anaruhusiwa kuwa sehemu zote za pitch. Diarra ametoka kwenye box anakuja anamfokea. Sijawahi kuona mwamuzi mimi anamfokea eti goalkeeper katoka kwenye box lake. Goalkeeper anaweza akasimama sehemu yoyote, sio pale tu alipokuwa amesimama Diarra. Anaweza kaenda kusimama kwenye goal la National Al, lakini yeye amekuja anamfokea. Ile ni mipango in short ya kututoa si mchezoni. Bahati nzuri wachezaji wa Yanga kama walikuwa wameingia kwenye mfumo, baadaye wakaja wakagundua ni plani za kutolewa kwenye mchezo, wakakaa sawa. Tumekaa vibaya, wenzetu wamefunga goli, tukajitafuta tukachomoa, ndugu yangu, mpira ukaisha.
Kwa namna ambavyo unalitazama kundi mpaka hivi sasa, nafasi yenu kama Young Africans kwenye kundi hili, michezo umesema ni minne hapo, na ukitazama mnaye Ahly, lakini miwili iko nyumbani hapa dhidi ya Medeama, lakini pia dhidi ya CR Belouizdad.
Michezo umeshasema bado minne. Michezo minne ni michezo mingi ndugu yangu Zai ya kuamua kwenye kundi. Michezo minne unaziongelea point 10 plus. What if hizi mechi mbili za Medeama, tukianza hapa kwa Mkapa kuchukua alama, tukaenda Ghana tukachukua alama, ina maana tunakuja kutafuta alama moja au tatu kwenye mechi ya Belouizdad. Kwa hiyo bado ni mapema sana, Young Africans tunaweza tukalokota alama zaidi ya 10 kwenye hili kundi. Kikubwa ni kusubiri kuona nini kitatokea. Mchezo mmoja unapoisha unafunga pazia, una akili inaanza kuswitch kwenye michezo mingine. Tuna mchezo hapa miwili ya Ghana, ya timu ya Ghana wa hapa nyumbani na kule Ghana. Tuna mechi dhidi ya Belouizdad, tuna mechi dhidi ya Ahly nyumbani kwao. Kwa hiyo bado as long as bado mechi zipo, Young Africans anaweza akalokota alama na akaqualify kwenye kundi. Unajua mechi kutoka draw sio jambo baya. Kwa mfano ndugu zetu walianza kutoka draw, leo wametoka draw. Tofauti tu imekuwa sisi tulifungwa mechi ya kwanza na hii hapa tumetoa draw. Kwa hiyo bado matumaini yapo ndugu yangu, yapo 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 sana. Yanga bado hatujakata tamaa, robo finali tunaitaka.
Bila shaka kampeni inahamia sasa kwa Medeama kukusanya alama tatu kule na alama tatu huku.
Ya ndugu yangu, lazima tukusanye alama tatu kwenye hiyo mechi. Lazima tuanze na mechi ya away kuchukua alama, then tuje hapa nyumbani tuchukue alama. Kwa sababu tukichukua alama zote kwenye mechi hizo mbili, ina maana Young Africans tunachukua alama 6. 6 ukijumlisha moja ya leo ni alama 7. Sasa ukiwa na alama 7 ukisubiri mchezo wa nyumbani dhidi ya Mwarabu, ili uje umchinje hapa kwa Mkapa, ukiwa na alama 10, ukiniuliza mara ya mwisho au mimi nikikuuliza mara ya mwisho, timu gani barani Afrika ilikuwa na alama 10 ikashindwa kuqualify kwenye kundi lake, utapata kigugumizi kuniambia. Kwa hiyo bado Young Africans tuna uhakika na tunavyoona lile kundi lilivyokaa na mechi zilizobaki, tunaweza kulokota alama 10 na kuweza kuqualify ndugu yangu.
Shukrani sana.
Shukrani sana ndugu.